Location inasoma soko kuu la Mabibo na hii ni Syli Classic TV. Mimi naitwa Kasbi Chale. Unafahamu tarehe 28 ni uchaguzi mkuu, yani taifa linaenda kusimama kwa ajili ya kuchagua madiwani, wabunge, maraisi na watu wengine. Kwa hiyo Syli Classic TV tumefika hapa kwenye hili soko kuu la Mabibo kuzungumza na watu jinsi gani na uelewa wao katika uchaguzi huu. Watu wanafahamu vituo vyao vya kupiga kura, wanafahamu watu gani ambao wanaenda kuwachagua. Lakini nikufahamisha tu kwamba mwanzo mpaka mwisho Syli Classic TV tutakuwa hapa katika soko hili kuu la Mabibo. Kaa na sisi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe account yetu ya YouTube ya Syli Classic TV, kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook at Syli Classic TV. Mimi naitwa Kasbi Chale, kaa na mimi. Karibu. Hai. Bwana, kama nilivyokufahamisha kwamba nipo Mabibo sokoni kwa ajili ya kupata uelewa wa watu juu ya tarehe 28. Unafahamu uchaguzi unaenda kufanyika siku hiyo, taifa litasimama kupisha uchaguzi mkuu. Na hapa nipo na vijana kama unavyoona kwenye shughuli zao za kila siku sokoni hapa. Kwa hiyo tutachukua dakika zao kadhaa tuwasikilize, watajitambulisha na shughuli zao, wanafanya shughuli gani sokoni hapa, alafu watatuambia juu ya tarehe 28. Brother, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Medeus Mosha, ni mkazi amini wa Kilimanjaro, lakini naishi Dar es Salaam. Natafuta riziki ndogo ndogo sokoni hapa leo. Karibu kwa maswali yako ya msingi ambayo unataka kuniuliza.
Sawa, mimi nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na tarehe 28. Unafahamu kuna kitu gani ambacho kinaenda kufanyika tarehe 28?
Tarehe 28 kwa hali halisi inayofahamika kwamba ni taifa laenda kufanya uchaguzi kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi wao wa kuweza kuwaongoza. Sasa hapo ni kwa mtazamo wa kawaida ni kwamba Tanzania wanaenda kuchagua kiongozi kuanzia upande wa rais, wabunge, madiwani, sehemu mbalimbali Tanzania nzima, taifa kwa ujumla, visiwani, bara, tunaenda kuchagua viongozi.
Safi sana. Unaenda kupiga kura, una kitambulisho mzee wangu?
Mzee, kitambulisho kichinjio kipo, lazima tuwachinje watu.
Umejiandikisha wapi?
Nimejiandikishia Mabibo.
Mabibo. Na unafahamu kwamba kama umejiandikishia Mabibo ndio sehemu ambayo unatakiwa kwenda ukapigie kura kituoni ambapo umejiandikishia.
Natambua hilo kwa sababu kuna mimi mfuatiliaji kidogo wa mambo ya habari. Elimu wanatoa mahali ulipojiandikishia, unatakiwa kaangalie jina lako kama lipo, ndo kituo halali cha kwenda kupiga kura.
Na wale vijana ambao mpaka sasa hivi hawajajiandikisha lakini wao hukaa mtaani na kusema ah, bwana urais hamna mambo sijui nini na nini, unawaambiaje watu kama hao?
Watu kama wanajua ni mtazamo, ni kwamba walichonacho wanataka kukifikisha, lakini hawana ile elimu ya kutosha jinsi ya kuifikisha katika jamii au katika vyombo husika. Kwa hiyo wenyewe wanajiropokea, ila elimu wakipata elimu vizuri, wakajua nini ambao ni umuhimu gani wa kuweza kuchagua viongozi, wana haki gani wenyewe binafsi au wenyewe wana nguvu gani ya kwenda kupiga kura. Na hisi wakielewa, kwa sababu wakiwa wengi watafikia mahali watakuwa na maamuzi, wataweza kumpata mtu ambao anamwamini. Kwa hiyo ni vema, ni elimu tu inahitajika waweze kufikia vizuri na watafanya maamuzi, kwa sababu naamini Watanzania ni waelewa.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Jina nani tena?
Jina naitwa Medeus Mosha.
Medios Mosha.
Mchawi kutoka yangu.
Bwana.
Asante sana.
Poa. Ndugu yangu, mnaisha kwanza mzee afu tuzungumze hapa. Bwana, sawa. Bwana, hii ni Syli Classic TV na tunapata maoni ya watu mbalimbali juu ya siku ya tarehe 28 au vipi? Na hapa nipo na mtu mwingine tena, ni kijana mwenzangu huyu hapa. Naona lika tunaendana kabisa. Ndugu yangu, inakuwaje?
Salama isiyefaza kwema.
Kwema kabisa. Jitambulishe majina yako na shughuli yako hapa.
Kwa majina naitwa Sifaeli Walter na Sifaeli Walter.
Nani?
Kwa shughuli tunazofanya ndo hizi za kila siku kama vijana kupambana kujipatia riziki. Sasa sijajua lengo lako kubwa leo kuwa hapa ni swala gani?
Noma sana. Unajishughulisha na nini haswa hapa Mabibo?
Shughuli kama unazoziona, kama unavyoona kuna ndizi, kuna shughuli kubwa ninazofanya ni kufanya biashara ya ndizi. Ndo shughuli kubwa ninayofanya katika hili eneo.
Hizi ndizi zinatoka Moshi kabisa eh?
Hizi zinatoka nyumbani kabisa. Sio Moshi, zinatoka nyumbani.
Bwana, nyumbani wapi?
Moshi.
Noma sana, noma sana. Kwa siku unaondoka na kipato cha shilingi ngapi hapa?
Biashara ina vary. Biashara ina vary, kunakuwa na variation katika biashara. Kwa hiyo I can't say exactly kwa siku moja naotoka na shilingi ngapi, lakini biashara inatofautiana. Kuna kipindi biashara iko juu, kuna kipindi kawaida, kuna kipindi, lakini tunachomshukuru Mungu inshallah
Noma sana. Nifahamishe kuhusiana na tarehe 28. Kwanza una kitambulisho cha kupiga kura mzee?
Ninacho, nimejiandikishia hapa hapa Mabibo.
Wapi tumejiandikisha? Safi. Una uhakika siku hiyo unaenda kumchagua yule mtu ambaye unamhitaji?
Ndio, kwa sababu kura ni siri. Kura ni siri, na kama sura ni siri, maana yake mimi mwenyewe ninajua ni nani ninayempendekeza kutokana na sera za viongozi na jinsi walivyojieleza. Tunaye Magufuli, tunaye Lissu na tunao viongozi wengine kama Rungwe. Kwa hiyo ni swala la mimi binafsi kuamua nani ni nani. Kwa hiyo nitafanya hivyo, nitafanya.
Bwana, safi sana. Nifahamishe kuhusiana na uelewa wako mdogo juu ya tarehe 28 pale ambapo watu wanasema ni siku ya uchaguzi, ni siku ambayo mtu hatakiwi kukaa nyumbani, ni siku ambayo kila mtu ambaye tayari ameshafikisha miaka 18 anaenda kupiga kura. Nifahamishe juu ya uzito wa hiyo siku.
Uchaguzi mkuu ni mzito, ni kitu kizito sana. Ukisikia uchaguzi mkuu wa taifa, maana yake ni taifa linasimama katika kuwachagua viongozi wao kuanzia rais, madiwani, wabunge na madiwani. Kwa hiyo ni wa muhimu sana kwa sababu uchaguzi huu ndo unahakikisha hatima ya maisha ya Watanzania kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo kila mtu lazima awe aware, na nahisi ndo maana wewe kama mwandishi wa habari uko hapa kwa ajili ya kupata taarifa, maana yake umekuja kutoa elimu zaidi na inahitaji muende mbali zaidi ili watu wazidi kuona uzito.
Bado tupo kwenye soko hili la Mabibo na unafahamu kilichonileta ni kwamba tunapata kusikiliza uelewa wa watu juu ya tarehe 28, juu ya uchaguzi mkuu ambao utaenda kufanyika siku mbili mbele. Leo ni tarehe 26, kwa bado kama siku mbili mbele. Na hapa niko katika sehemu ambayo yanauzwa mapensheni. Unaweza kaona ni kina mama wamejipanga. Mimi huwa na uelewa mdogo katika hivi vitu, wamejipanga, huwa na uelewa mdogo. Sasa nitajaribu kuzungumza na mama hapa nieleweshe juu ya hili, alafu tutaenda huko kwenye uchaguzi. Mama, shikamoo.
Marahaba za saizi.
Safi kabisa, pole na majukumu.
Asante mwanangu, pole na kazi na wewe.
Sawa. Sasa nilikuwa nataka nifahamu kidogo juu ya hivi ambavyo mmejipanga, inakuwaje? Huwa kuna changamoto gani kati ya haya mambo?
Changamoto ana mteja anaposimama ndo hapo hapo namuwahi kumpimia.
Sasa ni kwamba inavyoonekana ni ukarimu wako na vile ambavyo unawavuta wateja.
Wewe mwenyewe ukarimu wako na ushapu wako, mteja akija akisimama unamhudumia, basi hivyo hivyo siku zinaenda.
Ukinuna nuna mteja anaondoka.
Kinuna tena ukijifanya kisoi, mteja anaondoka anaenda kwa mwenzio.
Sawa.
Mwambie hilo silitaki, sengine mteja mwingine atakachague. Wewe ukimwambia sitaki uchague, basi mteja anasusa anaondoka. Kwa hiyo inabidi ukubali matokeo.
Pengine ukiona mwenzako anauza zaidi, chuki labda hamna?
Mimi sina chuki, najua kila mtu na riziki yake.
Sawa, nashukuru sana. Sasa kilichonileta mimi leo katika hili soko ni juu ya tarehe 28, juu ya kile ambacho kinaenda kufanyika tarehe 28, uchaguzi mkuu, taifa linasimama. Nataka nipate uelewa kidogo wa watu na ndio maana nimekuja sokoni hapa. Nifahamishe kwa upande wako wewe, tarehe 28 umejipangaje? Unaenda kupiga kura ama utakuwa busy na kazi zako?
Tenda kupiga kura, nikitoka kupiga kura basi najiendelea na kazi yangu.
Sawa. Umejiandikisha wapi?
Lumo.
Lumbu ndo wapi?
Lumo, jeti Lumo.
Lumo. Na unajua kwamba kama ni kile ndo kituo ambacho umejiandikisha, unafahamu kwamba ndo sehemu ambayo inatakiwa pale pale ukapige kura?
Ndiyo nafahamu.
Okay. Na ni kina nani ambao wanaenda kuchaguliwa siku hiyo?
Magufuli, sijui. Kafu, CCM na chama gani? Chadema sijui. Kuna vyama kama vitatu vinne sijui. Maana hata hivyo vyama sivijui viko vingapi. Wabunge.
Anyways, kura ni siri ya mtu. Sitakuuliza unaenda kumchagua nani, lakini kama ushafahamu kwamba ni vyama kama vinne, sijui mimi mwenyewe sifahamu.
Wewe pia ufahamu viko vingapi? Mimi pia kwa hilo sifahamu viko vingapi, lakini najua ndo hao madiwani, marais, wabunge na nani hawa? Ni hao watatu. Haya.
Nafikiri wenzako wamekusaidia vizuri sana. Unaitwa mama nani tena?
Mimi naitwa Mama Omari.
Mama Omari, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nikuache uendelee na majukumu.
Haya, nashukuru.
Asante sana.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Syli Classic TV, ni kina mama hawa ambao wanaendelea na biashara zao ndogo ndogo hapa katika soko hili la Mabibo. Sasa kutokea hapa mimi sina la ziada, nafikiri ni kuache. Unaweza ukatufuata kwenye ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook at Syli Classic TV, ama nifuate mimi kama Kasbi Chale. Director wangu ni D Baisa. Bye bye.